Namni kukaribisha tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa ni mapitio ya magazeti tukiangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti ambayo yametufikia hapa studio, na naungana hapa na Sophia Kilumanga, na magazeti nilionayo mimi hapa ni gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo. Sofia, karibu sana.
Asante sana za asubuhi.
Habari nzuri, unaendeleaje?
Niko vizuri. Niko bien.
Uko sawa sawa?
Sijui nimesema sawa.
Uko bien?
Aya, niko bien.
Uko bien?
Bien.
Somo inakwenda sawa?
Inaenda sawa, nashukuru Mungu.
Karibu sana. Magazeti gani uko nayo?
Asante. Mimi na gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe, lakini katika michezo na gazeti Bingwa.
Haya, twende.
Okay, katika gazeti Habari Leo ukurasa wake wa juu unasema diplomasia ya uchumi yaingiza matrilioni, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na Dreamliner ya ATCL yaanza majaribio ya kuruka Marekani. Habari kamili iko katika pia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Hakuna mgonjwa wa Ebola nchini, ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, Yanga wataka mabadiliko. Kocha Yanga alalama hali ngumu. Simba SC yaanza usajili mapema. Samatta Alikiba kukipiga Taifa. Umesikia hiyo? Wana mechi ya hisani katika mechi, ni mechi yao ya hisani wameiandaa katika kuchangia vifaa vya mashule.
Wanapiga nini? Ha? Wanapiga nini, ngumi au?
Kukipiga mpira.
Okay.
Alikiba ukiacha kwamba ni mwanamuziki pia ni footballer.
Okay.
Arsenal Emery kimeeleweka ukurasa wa 47 na muonekano wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele uko namna hiyo, na ukurasa wake wa michezo hivi ndivyo ilivyo.
Ukurasa wa mbele naiona ile ndege yetu ya ndege ya ndoto yetu.
Ndio kabisa ya, katika habari picha hapa anasema ndege mpya ya shirika la ndege ATCL aina ya Boeing 787 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262.
Imeshafanya majaribio kule Marekani, kwa hivyo ni matarajio kwamba itaingia Tanzania kabla ya tarehe iliyokuwa imepangwa Julai 8 kama sikosei.
Anytime soon, wazungu wanasema. Ndio.
Tanzania Daima wanaandika Waziri Mpango amkata maini Makonda, amtaka apambane na makontena yake. Habari kamili katika ukurasa wa 6 limeandika gazeti la Tanzania Daima. Wawili kortini kumdhalilisha mwandishi wa mwanahabari. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Nyumba ya Balozi Batilda kupigwa mnada. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na meneja wa Diamond atupwa mahabusu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kitu gani kimetokea? Katika picha anaonekana Lissu, lakini limeandika gazeti maskini Lissu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika ukurasa wa nyuma kubwa lililopewa uzito hapa, Simba ya tawala tuzo VPL. TFF yaondoa wachezaji bora wa kigeni. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima. Manji ni mkombozi. Kuna habari picha ikionyesha mabango chorwa, nasema haya ni baadhi ya mabango yaliyowagawa mashabiki wa Yanga kiasi cha kutukanana na kuondoa jukwani mashabiki walioshika mabango hayo wakati wa mchezo wa timu hiyo na Mbao FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwonekano wa gazeti hili ni huu katika ukurasa wake wa nyuma, na gazeti hili linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wa mbele.
Naam, na mimi sasa nishike gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu, nyumba ya waziri yauzwa kwa mnada. Habari iko katika ukurasa wa pili. Traffic yatangaza operesheni nyakua nyakua madereva, ukurasa wa pili. Operesheni hii ni ipi Faraja? Traffic yatangaza operesheni nyakua nyakua madereva
Leo tutakuwa nao hapa.
leo eh? Okay, kwa hiyo tutapata kufahamu sasa.
Na bila shaka utalieleza kwa kina hilo.
Na yaliyomo katika ukurasa wa pili, Ndulu gavana bora Afrika, ukurasa wa 4, Kiama upigaji mikataba ujenzi. Na ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe anasema dereva aliyeua watatu anaswa mafichoni, mke aua mume ugomvi chakula, ukurasa wa 3.
Na katika ukurasa wa 13 nasema Dr. Kaushiki anasema chanzo shinikizo la damu 90% hakijulikani. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Yanga SC yapania kuifuata Everton, yaahidi furaha huku ikirahisishiwa kazi kuisoma Gor Mahia. Simba vinara mbio tuzo TFF na Boateng kuzivuta Man United, Man City. Habari kamili iko katika ukurasa wa 30. Muonekano wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa juu kwa namna hiyo, na ukurasa wake wa michezo hivyo ndivyo unavyoonekana.
Haya.
Faraja.
Gazeti la Mwananchi limeandika Mzee Makamba azungumzia ripoti ya ukaguzi mali za CCM. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4. Nasema asema kamati ilimfuata kuchukua maoni yake ikiwemo kujua walikokuwa wanapata fedha za kuendesha chama. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Dr. Ndugulile ataja mimba za watoto 18,000 Tabora. Habari hii kwa kina pia iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mahakama yampeleka Babu Tale mahabusu msubiri naibu msajili, na katika picha anaonekana katika ukurasa wa 5. Hii ni Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemwamuru mkurugenzi wa kampuni ya Tip Top Connection Company Limited Hamis Shaban Tale Tale maarufu kwa jina la Babu Tale kukaa mahabusu katika kituo cha polisi akisubiri amri ya kupelekwa kifungoni. Oh. Haya. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi, imeandika hivyo. Katika ukurasa wa nyuma, Rachentra ataja usajili Simba Sports Club. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa nyuma wa 40 gazeti la Mwananchi. Na makocha hawa wajiweka sokoni, rekodi za wabeba. Muonekano wa gazeti hili ni huu katika ukurasa wake wa nyuma, na linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Sofia, karibu.
Namna katika gazeti linalokamilisha nalo ni gazeti Bingwa, gazeti la michezo hilo. Katika ukurasa wake wa juu ni Nzima apeta Simba, Juma ataka aongezewe mkataba, asisitiza ni Lulu Msimbazi kwa miaka 3 zaidi. Usimba wa mponza Mo Ibra Yanga, ukurasa wa pili. Mourinho atimua watu Old Trafford, ukurasa wa 23. Emery kulipwa bilioni 15 Arsenal, ukurasa wa 23. Mateo Gumzo Jangwani ya fichuka, Kamusoko Kesi Abdul wanamkubali kinoma. Uongozi Yanga wajuta kutopeleka jina lake CAF. Na CAF UEFA watua da kufanya ukaguzi wa viwanja hospitali, ukurasa wa pili. Ngasa aishusha daraja Njombe mji, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, Jembe Emery kulipwa bilioni 15 Arsenal, Guardiola ajitosa Emirates. Ronaldo akijeli Neymar kwenda Real Madrid, ukurasa wa 23. Beki Liva ampeleka Salah kwa Messi, ukurasa wa 23. Man United yasikilizia ofa kwa Masho, ukurasa wa 9. Na AC Milan kumng'oa Morata Chelsea, ukurasa wa 9 pia. Atletico wasaka mrithi wa Griezmann, ukurasa wa 9 pia. Una habari hiyo ya michezo kwa kina, na muonekano wa gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele uko namna hiyo, na ukurasa wake wa mwisho hivyo ndivyo unavyoonekana. Faraja.
Haya, gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo tu limeandika mrithi wa Rostand huyu hapa, Zahera kushusha silaha mpya kali, mabosi wa Yanga wagawanyika. Habari kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Shishimbi Boko Okwi vita kubwa, na hii ndio dau na hili ndilo dau kwa huduma ya Salamba, na kwa usajili huu mbona mtaumia. Habari kamili katika ukurasa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Na Emery ni mshika mtutu huyu. Habari kamili katika ukurasa wa 22 gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wake wa nyuma, hawa watu wabaya, Ronaldo hawahofia kina Mane, Salah na Firmino.
Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti na likiwa katika sura hii ukurasa wake wa nyuma, na linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wake wa mbele. Naam. Tufikia mwisho wa mapitio magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji. Baadaye tutakwenda katika mada yetu ya siku, na hasa tutaangalia masuala ya kiusalama na kampeni maalum ambayo inafanyika kupeleka ujumbe na elimu katika shule na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tutazungumza hapa kuhusiana na masuala ya usalama. Asante kwa kuwa nasi, endelea. Hii ni Morning Trumpet. Sofia, karibu tena.
Asante.
Tunakwenda mapumziko mafupi.